Hii ni sehemu maalum ambayo kina mama wanaofanya biashara katika soko la Machinga Complex huweza kupata fursa ya kunyonyesha watoto wao. Mandhari ya sehemu hii yanavutia, huku kukiwa na jumbe muhimu kwa ajili ya kutoa elimu ya malezi kwa watoto.
Jiji liliamua kuanzisha vyumba maalum vya kunyonyeshea kwa maana ya kutoa huduma ya mama na mtoto katika soko la wazi la Machinga Complex Dodoma, ikiwa ni huduma muhimu, na jiji lilijali zaidi namna ya kumstiri mama na mtoto, hasa pale mama anapotoa huduma ya mtoto wakati wa kunyonyesha.
Soko hili lina uwezo wa kubeba wafanyabiashara 3200, limejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 9.5 na kutarajiwa kuingiza kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa mwaka. Bilioni 6.5 za ujenzi wa soko hili zimetokana na mapato ya ndani ya Dodoma na bilioni 3 zimetokana na fedha za Uviko 19.
Machinga ni soko kubwa sana kwa hapa Dodoma, kwa hiyo lina msongamano mkubwa sana wa watu. Kwa hiyo hili soko linatusaidia sana sisi wamama ambao tuna watoto. Unakuta uko bize na kazi, kwa hiyo unakuta yule mtoto anaanza kufanya nini, kuzurura, mwisho wa siku mtoto anapotea ndani ya soko, kwa sababu soko ni kubwa. Ni ngumu kwa mtoto mdogo kuweza kutambua kwamba ofisi ya mama iko pale, kwa sababu mazingira yote ya vizimba yako sawa.
Kwa Tanzania, takribani asilimia 48 ya biashara zote ni biashara zinazomilikiwa na wanawake. Hata hivyo, sehemu kubwa ya biashara hizi huwa katika sekta isiyo rasmi, ikijumuisha biashara za masokoni kama hapa Machinga Complex.
Huduma hii ina msaada mkubwa kwa kina mama. Kwanza unakuta wamama wengi hawana wasichana wa kukaa na watoto wao huko majumbani. Hivyo inamsaidia mama kuhifadhi mtoto wake pale na kuendelea na biashara zake akiwa huru, kwa sababu kipindi cha nyuma watu wengi walikuwa hawana uelewa wa matumizi ya vyumba vyetu hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunapata upotevu wa watoto mara kwa mara.
Moja ya changamoto iliyotatuliwa kupitia huduma hii ni kuzuia watoto kupotea, jambo ambalo lilikuwa likitokea kabla ya hapo.
Kinatusaidia watoto kutokwenda barabarani, kustiri pia kina mama muda wa kunyonyesha.
Chumba hiki kina faida kwa sababu kimesaidia upungufu wa watoto kupotea, kimezuia watoto kuugua magonjwa kama mafua na nini, kwa sababu kuna mitumba.